Oparesheni kali inayojumuisha wanajeshi wa KDF na maafisa wa polisi katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi inaendelea kuwasaka wahalifu waliomteka nyara raia wa Italia kilomita 80 kutoka mji wa Malindi. Sylvyia Constanca alitekwa nyara katika shambulio ambapo watu watano wakiwemo watoto wanne na mwanamke mmoja walijeruhiwa mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo. Hassan Mugambi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kutoka angani hadi ardhini, wanajeshi wa KDF na maafisa wa polisi walishika doria kutwa katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi. Msako ukiwa dhidi ya wahalifu waliomteka nyara Sylvyia Constanca, mwanamke mwenye umri wa miaka 23, raia wa Italia aliyekuwa akifanya kazi ya kujitolea katika shirika lisilo la kiserikali la Afrika Milele. Kulingana na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet, genge la watu watano wasiojulikana walishambulia kijiji hicho wakiwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47 takriban saa 2 usiku wa kuamkia leo. Watu watano wakiwemo watoto wanne na mwanamke mmoja wanauguza majeraha mabaya ya risasi katika hospitali ya kaunti mjini Malindi.
Ambao wamevunjwa miguu ni wengine hata ni watoto wadogo kabisa. Ile hali ya huzuni, hata heri mimi Chadi ningepigwa risasi ningekufa, kwa sababu ni huzuni kubwa, kijana mdogo anapigwa risasi.
Kamanda wa kaunti ya Kilifi Fred Ochieng akidokeza kuwa wanafuata taarifa walizopokea kuwanasa watekaji nyara hao, akiwa mwingi wa matumaini kwamba watampata Constanca akiwa salama.
We immediately dispatched officers to this area for the rescue mission.
Aidha, kufikia sasa hakuna kundi lililokiri kutekeleza shambulizi hilo. Hii ni licha ya shambulizi lenyewe kufanana na lile la kutekwa nyara kwa mtalii mwenye asili ya Kifaransa Marie Dedieu aliyeaga dunia mikononi mwa magaidi wa Al-Shabaab mwaka 2011. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.